Maji, tuendelee na taarifa zetu ambapo moja kwa moja tunaelekea kaunti namba 23 ambapo kiangazi kikali kinaendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Turkana huku watoto chini ya umri wa miaka 5 wakiwa katika hali hatari ya kuambukizwa na utapiamlo kutokana na ukosefu wa chakula. Wafugaji pia wameanza kuhamia nchi ya Uganda kutafutia mifugo yao lishe. Meneja wa mamlaka ya maendeleo ya bonde la Kerio, Mark Chesergon, anasema zaidi ya shilingi milioni 200 zimetumika kuwachimbia wakazi maji sehemu mbalimbali za Turkana.
Iko ni shida mingi. Hawezi kukunywa maji hata hiyo kitu kidogo tena, hata hii Kenya juu mtu ajuu hawezi kukunywa maji.
Kwa sababu maji alikuwa hakuna hapa, sisi ikapata nini shida hata watoto.
We have made a priority to solve some of these challenges that are facing the people in Turkana. One of the programs is the drought mitigation programs, the issue of water. We do provide water through drilling of wells, through harvesting, through water pumps. And again, we build the capacity for usage of the water by initiating small irrigation farms that we do in the region.
The Domo 23 ASAL counties are badly off right now. Once you know, you can't even say which stage is alert because so long as pasture is not there, water is not there, people are moving, livestock are moving, they are losing weight, they are macheting. How do you even rate which stage at that level? All we need to do very fast is just to make sure we converge, brainstorm over it, put resources that are available, mobilize the ones that are from the like-minded partners, and just get something done.